Machozi ya furaha na kustaajabu kwa pamoja. Familia ya Vincent Oyugi mwenye umri wa miaka 29 imekusanyika kumkaribisha Vincent ambaye walikuwa wanadhania amefariki kitambo. Vincent aliwaga nyumbani Kisii akienda kutafuta kazi Narok, na gari aliloabiri kuelekea shamba alipoitiwa ajira lilipata ajali na watu watatu waliokuwemo walifariki katika eneo la Wasonyiro, kaunti ya Narok. Familia yake waliarifiwa kuwa Vincent alikuwa miongoni mwa waliofariki.
Kuangalia moja nikaona mwili ni mingi, mimi kuangalia nikaona ni mtoto yangu nimeona. Tukaleta hiyo mwili mpaka hapa Kisii tukashika. Sasa mtoto amemaliza, mimi nimeshamaliza mwezi mmoja, mtoto yangu ndio huyo ametokea amekuja. Sasa najiuliza sasa huyu ni nani namweka kaburini na mtoto yangu amekuja.
Vincent aliponea chupuchupu kwenye ajali hiyo.
Vile ilikuwa inaenda, nikaona hii gari vile inaenda si mzuri. Mimi nikaruka. Kuruka, nikaangalia hii gari. Kuiangalia nikaona vile inaanguka tu. Ikaanguka, hata nilikuwa rusha tu hapa. Ikaanguka. Sasa hata mimi sikuwa na shughuli.
Samuel Ombogo ni mzee wa kijiji cha RIAMAKANDA, kaunti ya Kisii. Kulingana naye, lazima Vincent afanyiwe tambiko kabla ya kuingia nyumbani kwao.
Sasa kwa kimila kile tunafanya, tunatafuta choo nyeupe, alafu anapangusiwa kidogo, ndio akipangusiwa ndio anaingia kwa nyumba. Hii mwili ingine iko hapa, kuna tukimaliza procedure ikitolewa, tutafuta mbuzi ambayo ni hiyo ndio inachinjwa, matumbo yake ndio inatupwa chini, inawekwa ndani, alafu tunafunika na mchanga.
Familia hii imeanza matayarisho ya kutafuta idhini ya serikali kufukua mwili uliozikwa ili mwili huo upelekwe kwa uchunguzi kubaini familia husika utakapozikwa upya. Halima Gongo, NTV.